Meseji zilizovuja na zilizoonekana kwamba zilikuwa ni kati ya Paula Kajala pamoja na mama yake mzazi wakiwa wanamsema Harmonize. Na kama unavyojua kwa sasa nimekuwa nikizungumza kwamba Harmonize anaingizwa kwenye mtego wa Kajala na Paula. Ifahamike kwa sasa Harmonize amekuwa akipambana sana na amekuwa akitaka aweze kuingia kwenye ndoa na Kajala. Lakini cha ajabu unaweza ukajiuliza kwamba nini kinachozuia Harmonize asiweze kumuoa Kajala. Ni mengi yanayoendelea, na hata pia ukipiga tathmini unakuja kugundua kwamba anayetilia uzito na anayetia ugumu wa Kajala kuto kuingia kwenye ndoa ni yeye mwenyewe Kajala. Kama unavyojua kwa sasa wanaangalia sasampa, na hata ukiangalia pia kwa Paula ambaye pia sasa hivi anamtegemea baba yake mzazi, na ni lazima aweze kuheshimu hilo swala, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Harmonize anavyomchukulia Paula ni kama mtoto wake wa kumzaa, hivyo heshima na adabu kumhudumia kama kawaida. Kwa mwisho wa siku ni mtego ambao Harmonize anajikuta anahudumia mtoto na mama yake mzazi, kiasi kwamba maisha yanakwenda na hata yale mapenzi ambayo pengine Harmonize ingebidi awaonyeshe wazazi wake, na pesa ambayo anayompa Kajala ukipiga tathmini sio pesa ambayo anampa mama yake na baba yake mzazi. Kwa mwisho wa siku jamaa, nafikiri inabidi Harmonize ajitambue kwamba inabidi aonyeshe upendo kwa wazazi wake na sio kwa mwanamke ambaye mpaka sasa hivi hajamuoa na hana uhalali naye. Kwa nafikiri ni kitu na ujinga ambao Harmonize anajikuta anaingia kwenye huu mtego ambao tayari imeshajulikana kwamba wamekuwa wakimsema, na yote kwa yote amekuwa akitengeneza mazingira ya kumpiga na kuhakikisha kwamba maokoto Harmonize anayatoa bila yeye kuweza kutambua nini kinachoendelea. So nafikiri jamani, nisiwe mwongeaji sana, ila cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni Bongo Umbea TV and this is how we do. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kulike na kucomment, mali pia uendelee kuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali za Bongo Umbea TV.